Yes, yo. Bwana, karibu tena Ushuani Media na hii inaitwa Ushuani Media. Usikose kusubscribe channel yetu YouTube, tunafahamika kama Ushuani Media, Facebook, Twitter, Instagram tunapatikana hivyo, sio bwana? Tukizungumzia kijana ambaye ana support entertainment kwa asilimia kubwa sana mkoani Rukwa, anazungumzia Sumbawanga, wachi kumtaja Big Mendez, blaza mmoja hivi ambaye anasupport sana vijana ambao wanafanya entertainment kiujumla. Big Mendez siku ya tarehe 14 ya mwezi wa 4, ambapo ilikuwa ni siku ya Jumapili, vijana aliwakusanya pamoja na kuelekea pale Kasanga ambapo linapatikana ziwa Tanganyika. Na kiufupi vijana walifurahia, walikula bata nyingi sana ikiwemo kuogelea, kula chakula kizuri, lakini bila kusahau vinywaji. Safari ya tour iliyoandaliwa na Big Mendez asubuhi mapema ilianzia pale hoteli ya Holland Sumbawanga, ambapo vijana ndipo ambapo walikutana na kuanza safari kuelekea ziwa Tanganyika pale Kasanga. Sasa angalia unyama huu unaonekana hapa. Vijana walijipanga, alafu tazama na kodi zilivyokuwa zimetupiwa wakati huo hapa. Bwana, ilikuwa ni furaha iliyoje. Noma sana. Hebu tazama kidogo kwa ufupi safari ilivyokuwa ina maandalizi makubwa.
A G.
Eastern Side Beats, the producer.
Swali langu la kwanza kabisa kabla tujaondoka kuelekea Kasanga kwa Mendez ilikuwa ni juu ya usalama, kwa sababu usalama kwanza, mambo mengine baadaye. Msikie Mendez.
Baba kwema?
Kwa mambo vipi?
Shwari?
Everything is good, bro.
Au sio?
Kila kitu kiko sawa, mambo maandalizi ni makubwa kama unavyoona, kila mtu yuko flexible na nini. Umadj wakati he the best at the all, ni the best, best of the best tupo naye leo. Kwa hiyo everything gonna be alright, don't worry about that case, just a little bit. Kwa hiyo karibuni sana, karibuni sana sana each and everybody. Kama kuna issue yote kuhusu entertainment, check me up.
Wewe ndio DJ mkubwa. Maana toka unafika DJ mkubwa ndo anaingia. Hongera bana.
Itakuwa ndo hivyo, itakuwa ndo.
Wewe huwezi kujitambua, sisi ndo tunakutambua. Hongera sana. Vipi maandalizi yakoje mpaka sasa hivi, umejipanga vipi kuwarusha wana kitaa?
Maandalizi ni unyama, playlist ni kali ya, yani hakuna ubaya ambao unaenda kufanyika. It's always positive vibe, yani no negativity mzee, always positive. Kila kitu ni unyama, kuanzia playlist, kuanzia maandalizi ya sound, mi mwenyewe energy sawa.
Oh yeah.
Imagine hapa nimetoka kukesha, lakini na energy ile ile ambayo huwezi kuidhania.
Si kawaida.
So unyama ni ule ule mzee wangu.
Nakubali sana. Unatumia muda gani kuandaa playlist za issue kubwa kama hii hapa?
Sana sana ni muda ambao niko free. Kwa mfano, playlist ya leo sikuiandaa juzi wala jana. Nitoka hii event inaanza kutangazwa nikaambiwa yo inabidi perform. Nilikaa chini nikawa naandaa playlist taratibu, nikajua inabidi nikafanya kitu ambacho sita disappoint watu.
Oh yeah.
So maana yake ni kwamba lazima niandae playlist kali.
Bwana, mimi nikutakia maandalizi mema.
Yo, Kasanga ni hapa, anayebaki mjini ni vyombo. Sawa.
Bwana, noma sana wanangu, kama unavyoona vibe ni kubwa sana na nina watu wengi sana. All star wote wako hapa Sumbawanga, wasanii, waigizaji, au sio bana, mapresenter, ma DJs. Sio DJ tu huyo mmoja ambaye umemuona, wapo wengi sana. Lakini Taratibu tutazidi kupiga interview nao ili tujue wao wamejipanga vipi na safari. Vibe linaanzia hapa kwenye gari mpaka tunafika. Mimi naitwa DJ Mwasa, endelea kusubscribe channel yetu ya Ushuani Media, au sio bana? Utakuwa unapata info zote ambazo zinatokea. Eh bana, shout out sana kwa wanangu wote ambao tunaelekea wote Kasanga. Time ndio hizi hapa.
Baada ya safari yetu kuanza, na hiki ndo kilikuwa kituo chetu cha kwanza kwa mapumziko. Tukapumzika hapa, tukakutana wote kwa pamoja, na baada ya hapo tukaendelea na safari tena.
A, G.
Eastern Side Beats, the producer.
Na kituo chetu cha pili kilikuwa ni hiki hapa. Baada ya kufika Kasanga, kabla tujafika ziwani, pia tulipata nafasi ya kupiga picha za pamoja katika eneo hili hapa, wakati view ya ziwa Tanganyika linaonekana kwa mbali. Yes yo, ebana, endelea kusubscribe, kulike na kucomment na kushare kwenye peji zetu za Ushuani Media, ambapo utaendelea kujipatia matukio ambayo yalikuwa yana happen kwenye tour ambayo imeandaliwa na mwanetu Big Mendez. Na hii ni pati ya kwanza ambapo tumefika na view kama tunavyoiona, na baada ya hapo tutaenda kukuletea yale matukio ambayo yalikuwa na trend, hasa ufukweni wakati wa kula na mambo mengine yote ambayo yalikuwa yanafanyika ndani ya fukwe ya ziwa Tanganyika. Kwa sasa tunaishia hapa, lakini soon tutakuletea part 2 ya party nzima ambayo ilikuwa inafanyika kwenye fukwe ya ziwa Tanganyika.